Kama ulimisi kumsikia Tanasha kwenye muziki, basi fahamu kwamba Tanasha anakuja na kazi yake mpya. Unafahamu wimbo wake wa mwisho kuutoa ulikuwa unaitwa Gere, wimbo ambao alishirikiana na baba mzazi wa mtoto wake na ex wake Diamond Platnumz. Na tangu hapo amerejea nchini Kenya, amekuwa akiahidi kwamba atatoa kazi na kidogo kukawa kuna ucheleweshwaji hivi wa kazi zake mpya kutoka. Sasa ameweza kushare video hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika "Are you ready for my next solo?" Sawa. Inaonekana hili ndo jina la wimbo eh? Kwa maana nauliza kwamba uko tayari kwa kazi yangu, na hii ni kazi ambayo hajamshirikisha mtu yoyote. Hopefully wimbo huu utaitwa Sawa kama alivyoandika hapa, sio? So Tanasha ndo hivyo tena, ametangaza ujio wa kazi yake mpya ambayo inaitwa Sawa.
Yes, mimi napenda kuona Tanasha anaendeleza harakati, na kama unakumbuka zamani tulisema kwamba yupo na spidi ya kazi na ameingia katika mziki kwa miguu miwili. Unasema ameingia mazima, yani mwili mzima ameingiza katika muziki. Kwa hiyo sishangai kuona anakuja na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Sawa, japo kama unavyosema Chris, hapa katikati kama vile ulipita ukimya baada ya kuachia Gere, tunaona ilikuwa kimya, lakini leo ametangaza kuja na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Sawa. Ehe, mimi najiuliza tu, sijajua hiyo Sawa ndani yake ina nini. Ni nyimbo ya mapenzi anasema sawa, au ni sawa ya kuzungumza kitu gani? Sijajua, au sio bwana?
Anyway, acha na sisi tuseme sawa au vipi? Lakini nimeona kidogo kama kuna connection kati ya Nandy na Tanasha. Nandy amekuwa akauki sana kwenye page ya Tanasha. Nitafurahi sana siku nikiona kuna collab kati ya Tanasha na Nandy. Unafahamu nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na uwezo mkubwa wa Tanasha wa kuimba. Ana talent moja hivi, ana namna ambayo anaimba kwa kweli ni nzuri sana. Mimi kwa kweli huwaga napendezwa ama navutiwa na sauti yake, sio kwenye upande huu wa muziki. Na Nandy vile vile tunafahamu uwezo wake mkubwa wa kuimba. So kama itakuja kutokea siku Tanasha na Nandy wakaamua kukutana kwenye kazi moja, trust me, itakuwa ni wimbo mkubwa na mkali sana. Anyway, I'm just saying, sijui kama wana mawazo hayo ya kufanya collab, lakini ningependa kuona collab inatokea kati ya Tanasha na Nandy. Lakini ulizungumzia mwanzoni kuhusiana na kile ambacho yeye mwenyewe amekuwa akiandika sana hata kwenye page yake ya Instagram. Since hata hawajaachana na Diamond, amekuwa akisisitiza kwamba ipo siku wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa watakuja kuliheshimu jina lake kupitia muziki, kwa sababu unafahamu amepitia experience hiyo ya watu wengi ambao pengine walikuwa wanambeza kwa namna moja ama nyingine, na yeye akaahidi kwamba ipo siku mtakuja kuniheshimu. So nadhani sasa ndo muda wa ku prove wrong wale wote ambao walidhani pengine Tanasha ataendelea, Tanasha atashindwa ku move na muziki wake na vitu vingine, kwa kuhakikisha kwamba analeta kazi nzuri back to back. Anyway, tuambie una hamu kiasi gani kusikia wimbo huu mpya wa Tanasha. Share hapo mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.